Tunapowazungumzia mapadri wa jimbo, lakini tunapozungumzia pia padri wa shirika, ndani ya kuweka zile nadhiri na hawa wakiweka ahadi. Tunafahamu kuna tofauti, mapadri wa jimbo wanaweka ahadi, mapadri wa shirika wanaweka nadhiri.
Ndio. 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 Ndio.
Pengine hili unaweza ukatuambia kidogo utofauti uliopo ndani ya shirika la Salvatoriani, ni nadhiri zipi ambazo mapadri huweka wanapopadrishwa?
Ya, mapadri wanapopadrishwa hawaweki nadhiri. Mapadri tuseme hasa watawa wanafanya nadhiri zao kabla hata ya upadrisho.
Oh.
Kwa sababu unakuwa mtawa ndio, unapokuwa mtawa ndio unafanya nadhiri. Na nadhiri kwa mashirika yote ni tatu. Kama kuna moja inaongezeka ni kwa kadiri ya karama na roho ya shirika, lakini nadhiri hasa ni yale mashauri makuu ya Injili, yaani ufukara, usafi wa moyo na utii. Hayo ndio mashauri makuu ya Injili yanavyoongoza, na nadhiri huwa zinafungwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo watawa ambao ni kama mimi mtawa Msalvatoriani niliweka nadhiri kabla ya kuwa padri, na kabla ya kupata upadri mtawa yote anapaswa kwanza afunge nadhiri za milele ndio apate ushemasi.
Ndio.
Kwa hiyo zile zinazofanywa kwenye daraja takatifu ya ushemasi na daraja takatifu ya upadri ni ahadi ambazo mapadri wote wanafanya, uwe mtawa uwe mapadri wa jimbo, lazima
Padri. Aha. Lazima uweke zile ahadi
ufanye hizo ahadi ambazo unazifanya siku ile ile inapotolewa daraja takatifu. Lakini nadhiri ni tofauti, mapadri wa jimbo hawafanyi hizo nadhiri. Hizo nadhiri nafanya watawa tu. Kwa hiyo uwe wa shirika Salvatoriani. Sasa umeuliza tofauti gani ya shirika la Salvatoriani, na kila shirika ambao ni watawa wana nadhiri tatu kama nilivyosema za mashauri makuu ya Injili, lakini huwa linakuwa na kitu kingine wanaongeza kwa karama yao.
ya kuwa katika yes.
Ukiangalia sisi kwenye vazi la kishirika hili tuna vazi kanzu, ambayo kanzu yetu sisi pia ni kadiri ya mwanzilishi alisema inafaa ifanane na mavazi ya mashariki. Ukumbuke wito wake alipatia akiwa Israeli mlimani Tabor.
Ndio.
Kwa hiyo alipenda mavazi ya mashariki. Unaona kanzu zetu sisi hazina vishikizo mpaka chini, zina mpaka hapa tu.
Ndio.
Ukiangalia kanzu za Waarabu, kanzu za Waebrania ama Wayahudi nyingi ziko hivyo. Unaona? Kwa hiyo zinaishia hapo. Inaweza ikawa nyeupe ama ikawa nyeusi kulingana na jiografia ya mahali.
Ndio.
Sisi huku tunavaa nyeupe zaidi kwa sababu ya hali ya joto ya tropical, lakini Ulaya utakuta wamevaa nyeusi.
Hali ya joto
Vazi linakuwa kwa hiyo ni kanzu pamoja na mshipi, na wakati mwingine utakuta kuna rosari, wengine wanaweza kufuaka rosari, lakini hasa ya muhimu ni kanzu na mshipi, yani singulum wanaita.
na mshipi
Na kwenye singulum utaona kuna vifundo hivi vitatu upande mmoja, yani ziko mbili hapa, kamba mbili, alafu kwa upande mmoja kuna vifundo vitatu.
vitatu
Hivi ni vile vinavyolingana na mashauri makuu ya Injili, yani ufukara, usafi wa moyo na utii. Sasa inaingia moja ambayo ni ya karama ya shirika, ambayo ni karama ya kitume.
ya shirika.
Kwa hiyo hii huku ni nadhiri kwa upande wa utume wetu, wa kumtangaza Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu kama Mwokozi. Unaona? Kwa hiyo huku ni mmoja, hii ni inayotuweka katika karama yetu, na hii ni yale mashauri makuu ya Injili, ndio.
Ndio inawatofautisha sasa na mashirika jingine pia.
Kwa hiyo utaona nani katika mishipi ya Wasalvatoriani ina upande mmoja mafundo matatu na upande mmoja fundo moja. Ndio.